Why was Eli crying and the Israelites were all crying, and when he heard the message akakufa? Pamoja na kukufa kuna kitu Eli alikuwa analilia. Kwanza hakutaka kujua watoto wake, aliuliza yule kijana, sanduku la agano liko wapi? Kijana akasema Wafilisti wamelichukua. Aliposikia tu sanduku la agano Wafilisti wamechukua, ndivyo kuteguka na kukufa. Ladies in the house, young men in the house, unaweza kufanya mume wako akufe haraka ama aishi sana. Unaweza kufanya mke wako, wanaume mlio katika malango, akufe haraka ama aishi, kwa jinsi unavyofanya mambo mengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na pamoja na kukufa, usidhani kumebaki baraka. Ni mambo ambayo kama ni ukoo itapitia miaka mingi sana. Usifurahi mtu auawapo mahali, kapiga kifua, kapiga mikono, kasema hoye. Bwana anazungumza nasi mchana wa leo kwa hili. I don't know why God is repeating himself. Know how to deliver messages. Jua jinsi ya kupeleka ujumbe. Nimeona mume wako kwa baa anagawia, anasema tu watu wote wakunywe, na amemwaga pesa. Unaambia mke mwenye mume, what do you expect? Nimeona mume wako na msichana mahali fulani, nimeona mke wako na mume mahali fulani. What are you expecting? Death. How many of us have ever done that? Na kuna kitu kiliharibika mahali kwa sababu the way you delivered the message. Of course, halikuwa jambo nzuri kwa jinsi unavyomfahamu na kumjua ABCD. But how did you conduct yourself with the message, with what you saw? And Eli died. Immediately, where we have read, tena mkwewe Eli ambaye alikuwa mjamzito. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa ni vijana wawili. The Bible is silent. Haisemi kama walikuwa wamezaa, lakini mke wa mtoto wa Eli huyu mmoja alikuwa na ujauzito, alikuwa ana kaunti masaa. Aliposikia habari ya kwamba, na alitafuta kujua hiyo, lila anatangulia tu, na maandiko yamesema hivi, tusome pamoja na wewe. Tena mkewe, mstari wa 19 mlango wa 4 Samueli wa kwanza. Tena mkewe huyo Finehasi alikuwa mjamzito. Mke wa Finehasi alikuwa mjamzito. By the time walikuwa wanauawa vitani, karibu ajifungue. Basi aliposikia kuhusu kutwaliwa kwa sanduku, leave alone kwa mume wake kuuliwa, aliposikia kutwaliwa kwa sanduku, namuona akimlea Eli, akiwa karibu na Eli, naona wakisaidiana na mke wa ndugu yake mumewe, wakimbeba mzee, wakimrudisha nyumbani kwa nyumba, kwa kitanda ajipumzishe. Akiambiwa Eli habari ya watoto kufa, alisikia pia habari ya sanduku la agano. Biblia inasema na aliposikia, masikio yalikojua kwamba sanduku la agano limechukuliwa, alifinya mwili wake na akalazimisha kuzaa mtoto kwa uchungu sana. Not because mumewe amekufa, angebaki aone mtoto wao, lakini kwa sababu sanduku la agano limetwaliwa. Na kulikuweko na wanawake ambao walikuwa wanamsaidia na ule uchungu. In other words, the wife to Phinehas desired not to live but to die because of the disgraceful thing that has taken place in the Israelites land. Alitamani asiishi, Asione aibu vile Wafilisti, vile watu wa mataifa wangekejeli taifa la Israeli. He desired not to live. Akasema mtoto huyu amuue. That is why Ayubu wakati amepitia machungu sana na akijiangalia mbele za Mungu anaweza kuwa na makosa na weaknesses zake, lakini vile alivyotembea na Mungu, vile alivyokula na Mungu, vile alivyosimama na watoto wake kwa ajili ya Mungu, na amesongwa na matatizo na machungu, Ayubu said, akailani siku aliyozaliwa na akasema, ningelikuweko siku hiyo na mama yangu akinizaa, ningemruhusu anifinyie ndani ya miguu nisiishi kuona haya. Bitterness. Hello. Hello. Na mwanamke huyu akang'ang'ana, alikuwa mwanamke jasiri, hakutaka wanawake wamsaidie, lakini with the intention, nikufe na huyu mtoto asikuja akakutana na aibu hii yote, maana utukufu wa Bwana umetoweka kati yetu. But wale wanawake wakamwambia, wakamsongea karibu. Haleluya. Haleluya. Wale wanawake wenye hekima, wanaume wenye hekima, haleluya, wazee wenye hekima. Instead of the wife of Phinehas dying and dying with the children, waliona kizazi cha Israeli kiendelee na hatutaruhusu afe. Wakamsongea karibu, wakamshika, na wengine wakasaidiana, miguu isiue mtoto. Wakamwambia mtoto yuko hata hakutamani kuona huyo mtoto, akaangalia kando, muiteni Ikabodi. Maana yake utukufu wa Mungu umetoweka Israeli. Kwa lugha nyingine, Mungu ametoka kati yetu, tumebaki bure, tutaishije bila Mungu? Ni vizuri kujua umuhimu wa Mungu ndani ya maisha. Ni vizuri kufahamu umuhimu wa presence ya Mungu katika maisha. Ni vizuri kujua wema wa Mungu katika nyumba zetu, ndani ya kazi zetu, tutokapo tuingiapo. Ni vyema kujua, ni vyema kujua, ni vyema kujua. Wow! Si rahisi tukusanyike vile tulivyo when the Lord himself is not in our midst. Naomba Mungu asaidie kanisa la Kristo duniani. Naomba Mungu asaidie wilaya ya Gachie, asaidie PAGK, asaidie Hills. When one of ours is almost giving life up in life, she's almost saying to hell, people can run unto him or her. Wamwambie usiende, usikufe. There is still good things to come. Kuna vitu vizuri bado vinakuja. Mungu wa kutengeneza bado anatengeneza. Mungu wa kurejesha bado anarejesha. Mungu wa kupamba bado anapamba. Nataka wanaume kama hao ndani ya mwili wa Yesu. Nataka wanaume kama hao ndani ya wilaya ya Gachie. Naomba wanawake kama hao ndani ya kanisa la Hills. Naomba vijana kama hao watamshika kijana mwenzao, wamwambie twende. It is not yet over. It is not yet over. It is not yet over. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. It is not yet over. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Sijafika kilele cha ujumbe. Inua mikono yako mbele za Bwana. Funika macho yako mahali ulipo. Na mwanamke huyu akalia, akasema sitaki, na hata mtoto huyu simtaki.